Kijana anayefahamika kwa jina la Rahimu Ramadhani mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa kata Sombetini jijini Arusha amekatwa mikono yake kwa kisu hadi kuzimia wakati akiwa anafungua mlango wa chumba cha mwanamke ambaye amezaa naye mtoto mmoja jijini hapa. Rahimu ametueleza alifika nyumbani kwa mwanamke huyo aliyezaa naye kwa lengo la kuchukua nguo za mtoto baada ya kufanya mawasiliano naye kwa njia ya simu, lakini alipofika nyumbani hapo aligonga mlango na haukufunguliwa na simu yake iliita bila mafanikio, hivyo kulazimika kuingiza mikono yake akiwa nje ili kuweza kufungua mlango. Ndipo mwanamke huyo alikata mkono mmoja baada ya mwingine hadi kusababisha kutokwa damu nyingi na mwanamume huyo kuzimia akiwa mlangoni hapo. Hii ni GADI TV, jina langu ni Gadi Eliktomari.
Juzi Alhamisi majira yanapata saa 5 kasoro, mzazi mwenzangu aliniletea mtoto na kuniachia hapo muda huo na kuondoka, maanake tulishatengana, kila mtu anaishi kivyake. Basi mimi haikuwa na budi ya kumtupa ule mtoto, nilimpokea kwa sababu ni damu yangu, nikalala naye ndani, kawa namhudumia vizuri kama mtoto wangu. Sasa nimekaa naye apata mpaka Jumamosi, nikawaza mtoto nguo zimeshachafuka, na alivyoletwa hakuwa hata na nguo zote, na ni mdogo anacheza. Na mimi ni mtu wa kuondoka hapo asubuhi kurudi ni jioni, nikawa namwacha huko Majengo kwa dadangu mmoja. Na Jumapili saa 11 alfajiri nikampigia simu akapokea, nikamwambia nahitaji nguo za mtoto, kuna sehemu nataka niende naye. Akaniambia sawa. Nafika asubuhi saa 1 nampigia simu akawa hapokei. Kaenda saa 2 nampigia simu akawa hapokei, namtumia message anijibu. Sasa nikakaa ndani na mtoto, nafika saa 7 hivi. Muda huo nimemwacha mtoto amelala, nikasema ngoja niende kule kwake anapokaa kwa sababu napajua. Nimefika kule kwake nagonga tu nataka kufungua hivi, akatoka na kitu cha ncha kali kama kisu kuanza kunijeruhi kwenye mkono wa kulia, akanikata. Sasa nikawa najaribu kujihami na kuingiza mwingine akanikata. Muda huo damu zikatoka nyingi sana, nikakimbizwa hospitali ya Katoliki kule chini Ngusero. Kule kufika nikapatiwa matibabu, nikashonwa. Basi na yeye muda huo alikuwa tayari ameshashikiliwa na polisi.
Okay, wakati anakujeruhi wewe ulikuwa unafungua mlango kwa namna gani?
Ndikopo huyu, unajua hii milango sasa hivi kuna hii milango sasa lazima udumbukize kwanza mkono kwa ndani hivi ndio uweze kufungua. Sasa mimi nilijaribisha kufungua vile, kumbe mwenzangu tayari alikuwa ameshashika silaha. Baada ya kukatwa pale damu ilitoka ni nyingi. Afika stage sasa damu haitoki kama bomba, inatoka ile damu nzito kabisa ile. Nipoteza fahamu na kujikuta niko hospitalini.
Na baada ya kutenda tukio hilo anasemaje sasa?
Baada ya kutenda tukio, yule ni mzazi mwenzangu. Manake muda huo nilipokuwa pale hospitalini nilipozinduka, maskari waliniambia nije nitoe maelezo na kile kisu walikibeba. Basi kesho yake mimi nikaenda, kufika kule ndugu zake walinitafuta ili tuende tukaongelee kule. Kufika kule mimi nilichofikiria yule ni mzazi mwenzangu, nikamwambia mimi sitaki kesi. Kwa sababu yule mtoto bado ni mdogo anahitaji kulelewa. Leo nikasema namfunga, alafu kesho na kesho kutwa akikuwa akisema mimi ndio chanzo cha kumfunga mama yake, haileti picha. Kaona mzazi mwenzangu, kaambia basi futeni kesi.
Pengine una watoto wangapi na yeye?
Ni mmoja tu.
Mtoto mmoja.
Ndio.
Mlikuwa mnaishi pamoja.
Tulishaishi pamoja. Tukaja tukakorofishana, kila mtu akawa na maisha yake.
Kilichosababisha hadi mkaishi tofauti ni nini? Ugomvi ulikuwa ni unahusu nini hasa?
Amna, alipoanza tu biashara akaanza kubadilika badilika. I mean, kaona basi haina haja kwa sababu na yeye kila unajua huwezi kumlazimisha mtu. Huwezi kumlazimisha mtu. Kila mtu anaishi maisha yake anavyotaka.
Kitu gani ambacho ulikuwa uhitaji kwake yeye akawa anafanya?
Mimi nilikuwa sihitaji nifanye biashara kwa sababu mtoto bado ni mdogo. Na imagine nilikuwa na uwezo wa kumhudumia mtoto wangu, nataka akae amlee mtoto mpaka atakapokuwa. Na sasa yeye akawa analazimisha. Sasa mimi nikaona basi, mfano kama hapo ilivyofikia, nitakuja kufikia pabaya zaidi. Nikampa mtu huru afanye anachojisikia.
Akawa ameondoka akaenda kupanga.
Ndio.
Kwa nini usingemtuma mtu aende kuchukua nguo?
Amna, nilikwenda mimi na si kwenda kishari. Mimi nilikwenda kwa ajili ya kuchukua nguo kwa sababu ni mzazi mwenzangu na hata matumizi ya mtoto anakujaga kwangu, nampa kitu fulani kimeisha, naambia sawa nakuletea. Mimi sikujua kwa alikuwa anadhamiria hiyo. Je, imagine ningesema labda nisimame kwenye kesi, angeenda magereza. Leo hii yule mtoto bado ni mdogo na hali yangu kama hivi, nini kingeendelea hapo?
Mtoto ana umri gani?
Miaka 2 kasoro.
Okay. Pengine una mpango wote wa kuishi naye? Maybe kama akija kuomba msamaha.
Yule ni mzazi mwenzangu, mimi nishasamehe kila kitu. Yule mzazi mwenzangu nishasamehe kila kitu, na mimi na ile roho ya kusamehe kwa sababu ni binadamu. Leo nipo, kesho sipo. Na naomba watu wawe na moyo wa kusamehe. Sio kila mtu anapokufanyia kitu lazima na wewe mlipize. Haipendezi. Kwa sababu hata vifo vingi sasa hivi vinatokea kwenye mahusiano ni kama hivi. Kuwa huyu amenifanyia hivi na mimi lazima nitalipiza. Pale ujengi familia unabomoa hata kama mtu amekutendea kitu kibaya. Kwa sababu nikisema ulipize, yule mtoto atakuja kulelewa na nani? Si ndio mwisho wa siku atakuja kuteseka zaidi. Mimi sinaga kupigana wala sitakagi ugomvi kwa sababu maisha sasa hivi ni mafupi. Huwezi jua mtu anaumwa na nini. Unaweza ukampiga mtu akadondoka hapo akafa. Hiyo ni murder case. Na naomba kwa wanaume wenzangu, hata kama ukitendewa kitu gani usilipize. Kwa sababu unaweza ukasema unalipiza, mwisho wa siku wale watoto wakabaki hawana baba wala hawana mama. Kwa mimi ninachosema, mimi sina jinsi, kwa sababu ni binadamu. Mimi watakao nifikiria vibaya wafikirie, lakini mimi nimeamua tu kusamehe, na yeye ni binadamu kama mimi. Alafu pili ni mzazi mwenzangu. Kule jela sio kuzuri, au magereza mtu anakupeleka polisi sio kuzuri. Kwa hiyo ni roho iliniuma sana, nikasema hata kama amenitendea hivi huduma nimeshapewa, lakini kule najua sio kuzuri.
Hali yako ya kiafya,
Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Sema huu mkono wa kulia tu ndio bado una maumivu, lakini wa kushoto sasa hivi uko vizuri. Lakini unatumia hata kuchukua kijiko kula hivi. Ndio.
ni shughuli gani ambazo sasa hivi unashindwa kufanya?
Ni nyingi sana.
Kwa mfano?
Kwa mfano hata mimi mwenyewe kubadilisha nguo inakuwa ni shughuli. Kwenda ni kusafisha mwili wangu ni shughuli. Yaani hapo nikipanda kitandani kugeuka hivi, waga najilazimisha sana.
Yaani baada ya kukatwa mkono mmoja, kwani hukuachana na mlango sasa au ulifanya kwa?
Au nilifanya kwa kujihami, kwa sababu mtu anaposhika silaha, anapokuwahi, cha kwanza tunachoangalia ni kulinda ni uso.
Wakati huo ukifanya hicho kitendo mtoto alikuwa wapi?
Niko nimeshamwacha huko nyumbani.
Kwa macho.
Hakushuhudia chochote kwa sababu yule ni mdogo, na mtoto mdogo akishuhudia tukio waga linakaa kwenye ubongo alitokagi. Na nashukuru Mungu hakushuhudia matukio yote. Yeye alikuja kuniona tu mimi niko hivi. Ndio.
Anakuulizaje mtoto?
Hawezi kuniuliza, sema yeye mwenyewe amenishangaa tu kwa sababu bado ni mdogo. Ndio.
Anashangaa.
Nikasema labda ataniogopa, lakini hakuniogopa. Bado ana ule urafiki na mimi, mnake alishazoea kucheza na mimi.